Na mtazamaji wa Lokoma TV, usiku wa deni mara zote hawakawii kucha, na leo ndo ile siku ambayo wananchi wote Young African wanakusanyika hapa Benjamin Mkapa kushuhudia moja kati ya michezo mikubwa barani Afrika, Young African dhidi ya TP Mazembe. Na hii ndo hali jinsi ambavyo ipo hapa Lupaso kwa Mkapa, ambapo saa 10 kamili juu ya alama ndo mtinange utapigwa hapa. Njoo washuhudia wakina Pacome Zouzoua, wakina Aziz Ki, lakini pia kutoka TP Mazembe kuna wachezaji wengi wakubwa ambao wamepandishwa kutokea kule kwenye akademi yao ya Boca Junior. Kinakwenda kuumana, wanaume 22 wataziumiza nyasi za Benjamin Mkapa siku hii ya leo. Ni hali ambavyo ipo kwa Mkapa. Mimi naitwa Snadi Junior, nyuma ya kamera anaitwa Bin Yusuf, ndo mtu ambaye anakisha unayaona maunyama yote haya. Tutakuwa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mtinange utakapoanza mpaka pale filimbi itakapopulizwa kuashiria kwamba mchezo umeisha. Young African wako na pointi moja tu kwenye kundi A ambalo limekutanisha timu kama Al Hilal Omdurman ambao wenyewe wanashikilia usukani kwa pointi 6, lakini pia MC Alger kutokea kule Algeria wakiwa nafasi ya pili na pointi zao 4, TP Mazembe nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 2. Young African pointi moja tu kibindoni ambao wametoka sare mchezo uliopita pale Lubumbashi. Leo hii kinakwenda kujulikana mbivu na mbichi. Wananchi wataenda hatua ya robo finali, mafanikio yao ama watafufua ile imani ya wananchi wengi kwamba wanaingia hatua ya robo finali. Basi ni leo katika mchezo wa leo dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea kule DRC Congo. Tuko pamoja na wewe, cha msingi endelea kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo tutakazokuletea kwenye chaneli yako pendwa Chemba namba 1, stori zote za burudani na michezo. Nyuma ya kamera tena nakwambia yuko mwanangu wa faida anaitwa Bin Yusuf. Twenzetu pamoja. Yes, watu wakiwa wanaendelea kumiminika hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama tulivyokuambia, hii ndio hali halisi, na hivi sasa ni saa 7 takriban saa 8 kasoro, na watu wako wengi kama hivi ambavyo unaona, wako wanaendelea kumiminika kwa wingi kweli kweli kuja kushuhudia moja kati ya michezo mikubwa sana kati ya Young African dhidi ya Tout Puissant Mazembe. Huenda ikawa hii ndo mechi kali sana Bin Yusuf katika raundi hii, tuseme Yanga na Mazembe, huenda ikawa ndo mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi.
Ya, kwa sababu ukitazama hii game kwanza ni game ya kimataifa. Ukiachana na game ya kimataifa tu, ni moja kati ya game ambayo itaenda kuamua Young Africans anaendelea au ndo ameshatoka moja kwa moja, kwa sababu ikumbukwe pia Al Hilal pia ana kibarua chake leo, lakini pia yuko nyumbani. So cha kumfanya Yanga pekee aendelee, anatakiwa apate matokeo ya ushindi. Hata sare hatakiwi kuipata, anatakiwa apate matokeo ya ushindi. Game zake zote za nyumbani, amebakisha game mbili za nyumbani, anatakiwa afanye juu chini apate matokeo ya positive ya pointi 3. Kwa hiyo akishapata pointi 3 itaweza kuwafanikisha wao kuendelea au kuwa kidete kujihakikishia kuelekea kimataifa, kwa sababu michezo yao ya mwanzo wameweza kufanya sio vizuri. So wanachotakiwa game za nyumbani zote wafanye vizuri ili waweze kujihakikishia.
Naam, na michezo inachezwa mingi leo hii kama walivyosema Al Hilal Omdurman wamecheza, lakini pia jana Al Hilal Al Ahly walicheza dhidi ya Belouizdad na wakapasuka. Ila kwenye raundi hii huenda ikawa huu ndo mchezo ambao utatazamwa na watu wengi zaidi Afrika, barani Afrika kwa ujumla.
Ya, kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kumwamua nani atakayeendelea. Kwa hiyo lazima utakuwa unatizamwa sana, kwa sababu TP Mazembe akiweza kufanikisha kushinda leo game ya leo, so itaweza kumfanya na yeye aendelee mbele. Lakini Young Africans akiweza kufanikiwa kushinda leo ndio itamfanya pia aendelee mbele, la sivyo yoyote atakayepigika hapo, kwa hiyo yoyote atakayepigika hapo atakuwa ametoka direct, kwa sababu atakuwa amebakisha pointi 6. Pointi 6 plus 1 au kwa 2 inakuwa ni vigumu sana kukupitisha kuendelea katika hatua ya robo finali. So kama nanukuu maneno ya Engineer Hersi alisema kwamba wachezaji pekee ndo wanao uwezo wa kutupitisha sisi kwenda robo finali. Akiwa na maana gani? Wachezaji ndo watakaoamua mchezo pale katikati, na si kwa maneno, bali kwa vitendo, kwa kuonyesha jitihada na kuweza kufanikisha timu ikafanikiwa kwenda kufuzu robo finali.
Naam, kwenda kufanikiwa timu ikafuzu robo finali. Hii ndo hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unauona uwanja wenyewe, lakini pia na mashabiki ambao wanajaribu kurejea ama kujongea hapa katika dimba la Lupaso. Nyasi zitaumia hii leo hapa.
Kushuhudia Wakongomani TP Mazembe wakitokea kule Lubumbashi Kongo wakija kucheza na wananchi Young African, wababe mara zote wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia wanacheza na mabingwa mara tano wa michuano mikubwa barani Afrika, nikimaanisha michuano ya CAF Champions League pamoja na ile kombe la shirikisho mara tano. Ni mechi kubwa, mchezo ambao pengine unavuta hisia za watu wengi sana, kama ambavyo unaona watu wakiendelea kumiminika hapa kwa Mkapa kuweza kushuhudia mchezo huu mkubwa ambao pengine tunatarajia utakuwa ni mchezo ambao unatazamwa na watu wengi zaidi barani Afrika kwa siku hii ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025. Makundi mbalimbali ya vigoma, lakini pia mashabiki wakiwa wamevalia jezi zao za wananchi Young African wako hapa. Nyuma ya kipaza ni mimi Wills Snat Jr, niko na mwanangu sana Bin Yusuf, tukihakikisha unapata matangazo yote haya moja kwa moja kutoka hapa chemba nambari 1 ya stori zote za burudani pamoja na michezo ya kuitwaga Lokoma TV. Hii ndo hali ilivyo, hali halisi katika uwanja wa Mkapa, na kama unavyoona shangwe na shamra shamra zinaendelea, wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kuonesha show na support katika timu yao ya wananchi Young African. Wenyewe wanakuambia hawapoi hawaboi, kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Yes.